Mtazamaji, karibu tuendelee kukupasha taarifa hizi za upeo wa TV47. Waziri wa Fedha John Mbadi ametangaza kuwa mapato yanayotokana na uuzaji wa hisa za kampuni ya Kenya Pipeline KPC yataelekezwa katika hazina ya kitaifa ya miundombinu NIF katika hatua inayotarajiwa kuchangia katika mabadiliko ya kiuchumi nchini na kupunguza utegemezi wa deni na ushuru wa maendeleo.
Kwa mujibu wa waziri wa fedha John Mbadi, ofa hiyo ilivutia hamasa kubwa ambapo hisa bilioni 11.8 ziliuzwa kwa bei ya shilingi 9 kila moja. Maombi kutoka kwa wawekezaji yalifikia hisa bilioni 12.49, yakimaanisha kiwango cha usajili kupita kiasi cha asilimia 105.7 na zaidi ya wawekezaji 70,000 ambao ni Wakenya walishiriki.
If you look at this, Kenyans, together with their government, we still own 79% in KPC. And about 21% is going to be owned by East African community, the rest of our brothers in the East African, and almost nothing to foreigners.
Waziri Mbadi ametangaza kuwa mapato kutoka uuzaji wa hisa za KPC yataelekezwa kupitia hazina ya kitaifa ya miundombinu kufadhili miradi muhimu ikiwemo barabara kuu, reli, bandari, mifumo ya nishati safi na miradi mingine. Kwa mujibu wa Waziri Mbadi, NIF itakuwa muhimu katika kutafuta ufadhili wa muda mrefu, kuvutia uwekezaji binafsi na kupunguza utegemezi wa deni na ushuru kwa maendeleo.
The proceeds of the IPO shall be deployed into the National Infrastructure Fund, a vehicle we have purposed the premier economic engine to scale up and accelerate development of catalytic national infrastructure, including national highway and railway networks, air and seaports, electricity generation and transmission, transmission and distribution, irrigation and agribusiness infrastructure. Those are the areas that we are targeting with the funding from National Infrastructure Fund.
Hisa za kampuni ya KPC zilivutia wawekezaji mbalimbali ikiwemo serikali za Uganda na Rwanda. Serikali ya Kenya ilipata asilimia 35 ya hisa. Wawekezaji wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki walipokea asilimia 21.22. Taasisi za kifedha zilipata asilimia 41. Wawekezaji wa rejareja walipata asilimia 2.56. Wawekezaji wa kigeni walipata asilimia ya nukta 02. Wauzaji wa mafuta walipokea asilimia nukta 014, huku wafanyikazi wa KPC wakipata asilimia nukta 06 ya hisa. Rais William Ruto katika taarifa alisema ameridhishwa na mafanikio ya uuzaji wa hisa za KPC ukiwa wa kwanza nchini baada ya miaka 17 na kusisitiza kuwa zaidi ya asilimia 67 ya wawekezaji ni Wakenya waliowekeza binafsi na kupitia taasisi mbalimbali, jambo linalopanua umiliki wa mali ya kitaifa. Mike Kagwango, TV47.